Moja ya watu wanaofikiri vizuri wanafikiri kwenye mazingira ya kusukuma mawazo yenye tija, kusukuma watu wanaotazama mambo kwa namna ya tofauti, kusukuma ajenda ambazo zinakwenda kuleta matokeo. Na wazo halitokei hewani, lakini matokeo ya wazo hayatokei hewani pia. Ndugu yetu Kipanya alikuwa na uwezo wa kubuni, akachora, akatuonyesha kwenye katuni, akaishia hapo na maisha yakaendelea. Alifikiria, akabuni, akatafuta watu. Umeona vijana hapa wote hao, maana yake maisha yao yanaenda, lakini na ubunifu unaendelea kuingia vichwani mwao kupitia wazo ambalo alibuni ndugu yetu. Mimi nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, ili kuonyesha seriousness kwenye kusukuma ajenda ya wabunifu, kupewa msukumo, kuthaminiwa, lakini na kutafutiwa namna ya kusaidiwa ili mawazo yao yalete tija pana. Nimeamua kuja mwenyewe kuja kushuhudia hiki kitu alichofanya. Kwanza nilichukua siku hiyo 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 picha na nikampongeza huko huko alikokuwa nilikoikuta. Lakini baadaye nikasema ni lazima nije nione na nishiriki kumfanya wazo lake liende mbele. Wapo wengi wanaweza wakabeza wakasema huyu jamaa mbona anaigiza, huyu bwana labda anafanya kitu kidogo. Lakini ngoja niwaambie, nenda duniani kote, huwezi kumkuta mtu ambaye ana kiwanda na mtu aliyewahi kupata bahati ya kwenda kwenye mataifa yanayotengeneza magari. Kwa mfano, ukienda Japani, ukienda China, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza. Na ili kutengeneza thamani ni watu kila mmoja kwa nafasi yake kuheshimu kile ambacho anayeanzisha jambo amekianzisha. Mimi nikuhakikishie Masudi, umeanzisha hili jambo, wale wataoliona dogo walione dogo, lakini mimi nakwambia hili jambo ni kubwa. Lishikilie hivyo hivyo, na mimi niziagize taasisi za serikali. Umesema TBS, naamini ndani ya siku 7 TBS watakuja hapa na wakufuate hapa, waje wajiridhishe na hili jambo na kutoa ushauri wa kitaalamu, na kama limekidhi vigezo vyote, walipatie namba ya ubora, walisajili kwenye viwango vya ubora, ili tutoke hapo kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Lakini taasisi nyingine, kuna COSTECH, kuna taasisi nyingine nyingi zinazohusika na masuala ya ubunifu na ufundi. Lakini tuna vyuo vikuu. Tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kina department kubwa sana au shule ya engineering pale chuo kikuu. Najua Ardhi University pia wana eneo la engineering pamoja na vyuo vyetu vikuu vingine, kwa mfano DIT na maeneo mengine. Ni lazima washiriki kuhakikisha wazo hili linaendelea kuboreshwa kupitia wewe mwenyewe, ili baadaye tuendelee kupata product zenye tija zaidi. Na mimi nitaratibu hilo, nitaondoka, lakini nataka ndani ya siku 14 nije na hiyo timu yote hapa.
Shukrani sana.
Nije nao hapa na kila mmoja atoe commitment yake kwa eneo lake, atasaidiaje ili wazo kuendelea mbele.
Shukrani sana.
Hiyo ndio kuonyesha kuthamini kile ambacho mtu anakibuni na kukifikiria kwa ajili ya tija, sio ya kwake tu, ya familia, lakini pia na ya nchi. Kwa sababu kesho likitoka gari limeandikwa Made in Tanzania, tunaitangaza nchi, tunatangaza ubunifu wa nchi, lakini linatusaidia kuleta fedha ya kigeni nchini. Ni lazima hili wazo tuendelee kuliwekea msukumo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu Comrade Chongolo kwa kututembelea. Ni kweli tulipozindua tu kwenye mitandao ya kijamii, watu wa kwanza kabisa kwa maana ya viongozi kuzungumza tena positively, maana alikuwa ni yeye, na sisi ile ilitutia moyo sana. Sikujua kwamba alikuwa na mipango ya kuja kwa, lakini ile peke yake alicho tweet pale, alichoposti kwetu sisi ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu nadhani kutambulika, kutambuliwa na watu kujua unafanya nini ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. KP Motors tuliichukua kwa uzito mkubwa sana, lakini nilipopigiwa simu kuambiwa kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu anataka kuja kututembelea, kwangu ilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu kwa nafasi yake, kwa ubizi aliokuwa nao, kuweka muda na kuja kututembelea sisi, kwa kweli kwetu sisi tumeichukua kwa heshima kubwa sana, na ni kuahidi Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Kwamba umetuongezea mafuta kwenye kutuambia tusikate tamaa, kwa sababu wakati tunatengeneza hii gari ama hizi gari hujui kesho itakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo tunamuomba tu Mungu huku tukiendelea kutengeneza, lakini tulipokuja kutoa kama mpaka imefikia hatua ya kukubali kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Ni kuahidi kwamba tayari kuna kundi kubwa sana la Watanzania ambao kupitia gari hii wamehamasika kunyanyuka na kuendelea na project ambazo na vumbuzi mbalimbali ambazo ama bunifu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya.